Wewe unaitwa nani?
Sasa kwa majina naitwa Karibu Christopher Hoa, lakini katika jina la kazi la sanaa naitwa KB.
Oh, KB. Wewe unatokea wapi?
Sasa mimi ni mzaliwa wa Manyovu, lakini kwa sasa ni mkazi wa Kigoma mjini. Kwa wale ambao wananifahamu nadhani wameanza kunifahamu katika industry ya muziki ya uimbaji. Lakini kwa sasa nipo kwenye Bongo Movie, lakini muziki wa uimbaji sijaacha sana kwa sababu sanaa ina safari ndefu bro.
Ndio.
Safari na muziki, yani muziki una vitu vingi sana kwa sababu mimi kija kuhadisia story ya muziki nilipoanzia sanaa nimeanza 2014. 2014, 2017 nikawa na Mkubwa na Wanawe pale. Kwa hiyo ni msimamo Mkubwa na Wanawe mpaka moto bendi navunjika mimi nikiwa pale. Kwa baada ya hapo wakati nimekaa Temeke pale kuna vitu tu viliingiliana tu. Wakati huo nadhani Jay Melody unayemuona huyo. Mimi nikikwambia nimekaa naye studio moja Meko pale. Kuna watu wengine wanaweza kukataa, lakini Jay Melody ni mtu ambaye tunamsaidia vitu vingi sana tukiwa na Lucky Star. Lakini zeni tulipoibiwa pale Temeke ikabidi turudi wapi? Kigoma. Lakini zeni mpaka hapo muziki hatujaacha. Kwa walio wengi wananifahamu katika industry ya muziki kama KB na kundi letu kuna tumia To The Best. Lakini kwa sasa namshukuru nilipokutana na Director Badi akanambia, mdogo wangu unapenda sana na napenda wewe msanii wa Bongo Movie. Namshukuru Mungu, management ya TMT kwa kweli inapambana kutimiza ndoto za wasanii wa TMT na wanatusapoti na tunaishi kwa upendo, tunapendana, tuna enjoy kama hivi tunavyotuona ulipotukuta eneo la kazi yetu, yani tumependeza, feel happy. Kwa of course sanaa ya Bongo Movie mimi naipenda sana na ninachopenda kuambia mashabiki na wapenzi wa Bongo Movie waendelee kutusupport vijana wa TMT. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sanaa sio malaya. Umalaya ni wewe mwenyewe, ila sanaa haiwezi kukwambia wewe nini, wewe malaya. Kuna watu wengine hawasofahamu. Diamond unapomuona katika industry ya TV ni mtu wa kawaida pale yuko kazini, lakini unapomkuta nyumbani kwake ni mtu wa kawaida kabisa, ni mtu mstaarabu kabisa, anajua dini. Lakini kuna watu wengine wanamhujumu vibaya sana. Kwa hiyo kuna wengine hata wanapoingia humo wanaonekana wanakuja na wanafuata wanaume, wengine wanafuata wanawake, lakini hivyo sivyo. Kwa hiyo naombeni tu watu wa Kigoma, watu walioko nje ya Kigoma, watu support sana TMT. Hii ni kazi yetu na hii ni kazi tunaipenda sana. Na pia nipende kuwashukuru Yonde TV kuja kutusupport hapa na msituchoke, maana najua msanii ni kamera. Kwa hiyo uwepo wenu hapa sisi tumefurahi sana, kama mimi pia nimefurahi sana. Yonde TV muendelee kuja, msituchoke, muendelee kututembelea, maana sisi tunawategemea nyie.
Okay, bro, naona una mambo mengi mazuri na umeelezea mengi makubwa na umesema kwamba ulikuwa na Mkubwa na Wanawe, ulikuwa na kina J Melodies. Vipi ushai kuachia kazi ya muziki au Bongo Flava?
Blaza, yani ukisema hapo sasa ndio maana kwambia walio wengi wananifahamu kwa jina ya KB to the Best, na kwamba hapo kazi zilishafanyika kazi nyingi mpaka hapa nimekuja hapa tumefanya Kigoma All Stars. Sawa, grupu la wasanii wa Kigoma, ngoma imeachiwa, ilikuwa inadhaminiwa na MNFM, ikadhaminiwa na Radio Joy. Of course wametusupport, tumefanya video. Kwa kweli tuwashukuru sana na wasituchoke, endelee kusupport vijana walioko hapa ndani, maana hiki ndio kisima cha muziki. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema sio kwamba umefanya mziki muda mrefu au sanaa muda mrefu hujafika kule unapotaka kwamba ndio ukate nini tamaa, kwa sababu unapokata tamaa kuna watu walioko nyuma yako. Unapokata tamaa wewe unawakatisha tamaa wenzio. Kwa hiyo unapoendelea kujumuika nao, wale walioko nyuma yako kuna vitu wanajifunza kutoka kwako, kama Director Badi alivyokuambia ametoka Dar es Salaam kuja kuinua vipaji wa Bongo Movie Kigoma tena, kwamba endelee kutangaza nini Kigoma kwenye industry ya Bongo Movie. Sawa? Kwa hiyo ukiangalia hajakata tamaa kwamba mimi huku niko juu sana, nimeshakutana na watu wa juu, kwa nini sirudi chini? Ila kwa sababu anajua sanaa inaanzia chini. Sawa? Kwa hiyo wewe msanii uliyepambana ukafika sehemu fulani ukarudi chini, basi usiache, hebu endelea kufanya kuwapa support walioko nyuma yako ili uendelee kuwapa moyo. Kama sisi kuna vitu vingi sana tunajifunza kutoka kwa Director Badi, sababu bro anatupenda sana, afu ni bonge la teacher. Yaani sijaona teacher kama Badi. Kwanza anatufundisha upendo, tupendane. Sababu msanii cha kwanza ni upendo. Kwa hiyo hivi vingine tu anabaki tu ni vitu ambavyo kimweka vizuri mtu anabadilika. Sawa bro. Kwa Yonde TV. Yonde TV. Mimi nazidi kuwaombea kwa Mungu mfike mbali, kwa sababu moyo mlioonyesha kututembelea hapa muendelee kuonyesha hata katika makundi mengine.
kila kukicha. Nadhani Mungu amesimama nanyi.
Okay. Bro, sasa ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka kuja kuingia kwenye masuala ya sanaa ya uigizaji, ijapokuwa tayari ulikuwa ushaanza kuingia kwenye Bongo Flava?
Kwanza tu mimi nipenda kukwambia kwamba sanaa imekusanya vitu vyote: mziki, bongo movie, comedy, uchoraji, uchongaji, hivyo vyote ni sanaa. Kwa hiyo nilipokutana na Director Badi kanambia, dogo, msanii mwimbaji anaweza kawa pia msanii mwigizaji, kwa sababu ni vitu vyote ambavyo viko katika industry moja. Kwa hapo unaponiona niko hapa, lakini nikitoka hapa nenda studio.
Oh.
Sijui unanielewa, kwa sababu zote ni nini? Ni sanaa. Kuna wakati tutafanya kazi hapa zitahitaji nyimbo, tutaimba. Kama pale umeshamuona Shadow kapiga kazi nzuri hapa, kapiga kapela, watu wamefurahi, wewe mwenyewe umeenjoy.
Nimeenjoy.
Yeah, kwa hiyo yote ni nini? Ni sanaa. Kwa hiyo so kuja kwenye Bongo Movie niko kwenye sanaa, nikienda kwenye kuimba niko kwenye sanaa. Kwa hiyo vyote niko katika mzunguko wa nini? Wa sanaa. Ila sana sana nilichopenda Bongo Movie. Bongo Movie nimeona ni sehemu ambayo unaweza ukatuma ujumbe kwenye jamii ambao watu wanaweza kaitikia ghafla, kwa sababu Bongo Movie sanaa tunasema ni ukweli na uongo. Kwa Bongo Movie tunaigiza ukweli ulioko ndani ya nini? Ya uongo, lakini ule uongo ni uhalisia wa maisha ya watu ambayo wanayapitia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilichonisha sana kuja kufanya Bongo Movie, kwa sababu nitume ujumbe katika jamii yangu, ili kama basi kile kitu nilichokicheza, kama unaona kuna kitu ambacho nakifanya mwenzio hakipendi, basi uweze kukirekebisha kwa mwenzio ambacho hakipendi.
Oh, okay, sasa ni engo gani ambayo wewe unapenda sana kuwa pale, kama mtu akikuweka hapo una enjoy sana?
Of course kama sini za love huwa nazipenda sana, sini za love, sini za majonzi, sini za maisha ambayo unapitia mateso. Of course mimi huwa enjoy sana sana kama msanii wa Bongo Movie ambaye nampenda sana Manyanya, yule jamaa na big talent. Big talent. Yaani baada ya kuona Kanumba yupo, akina Lei wapo, lakini sio kama ambao amesimama wakati Kanumba amesimama. Lakini namuona sasa hivi ambaye amekuja na kuja kusimama vizuri katika industry, ambaye namuona anaweza kasimama vizuri kama Kanumba. Inspect Manyanya.
Oh, okay. Sasa unawaambiaje vijana ambao wanakusikiliza na wanakutazama muda huu kwenye Yode TV? Kwa sababu umeelezea experience kubwa sana maisha yako kwenye masuala ya sanaa, umeanzia kwenye muziki tangu kipindi cha kina ya Moto Bendi kule Mkubwa na Wanawe, umeelezea kwamba umewahi kuwa pamoja na Jay Melody kwenye studio. Kwa ni experience kubwa ambayo umeonyesha. Sasa ni kitu gani ambacho unapenda kuwashauri vijana wa kizazi hiki?
Ningependa kuambia kwamba wafungue mioyo yao. Kama unaipenda sana, fungua moyo wako, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, ni ajira kubwa sana ambayo sanaa ukiipa nafasi na ukaitoa moyoni, I say inaweza kukubadilishia maisha sekunde tu. Mimi bro, unaponiona maisha yangu mengi nimetegemea sana. Tokea nikiwa shule ya msingi darasa la 5 nimepanga nikidansi, nikiimba, nikidansi naimba. Mahitaji yangu yote nilikuwa nategemea nini? Muziki. Kwa hiyo ukiniambia mimi muziki sometimes ni uhuni, mimi nakuwa nakataa. Kwa hiyo ningependa kuambia wazazi ambao wanazuia watoto zao wasitimize ndoto zao, hebu wawape fursa, wafungue mioyo yao ili waje wafanye kazi. Na pia kuna wasanii ambao wako humu ndani Kigoma, mimi nawakaribisha sana TMT, sababu sanaa inakufundisha adabu. Kuna msanii anaweza, kuna mtoto anaweza akawa nyumbani hana adabu, lakini baada ya kufika kwenye kundi la waigizaji pale, maana pale kuna walimu wana nidhamu, kuna utaratibu pale. Kwa hiyo unaweza kujikuta unambadilisha taratibu na akarudi nyumbani amebadilika. Kwa hiyo mimi ningependa sana niwakaribishe vijana waje tujiunge, tutume ujumbe kwenye jamii, tufanye kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine na inaweza kukuheshimisha sehemu yoyote.
Oho. Okay. Sasa kuna wale wazazi ambao bado wana zile fikra za zamani ambao wanafikiria bado sanaa ni kama hivyo ulivyozungumza kwamba ni uhuni na vitu kama hivyo, wanawazuia watoto wao kuja kwenye sanaa, kuja kufanya maigizo au kwenye kuimba, unawashauri nini?
Kwanza tu mimi nikwambie kitu kimoja, Nandy yule ni mtoto ambaye amezaliwa katika dini ya Kikristo, ambaye alikuwa anakatazwa sana kufanya mziki na mzazi wake, lakini leo mzazi wake anaona matunda ya Nandy. Nandy anatembelea vitu, magari ya gharama sana, ana maisha ya juu sana, anaandaa tamasha lake, amekuja hapa Nandy Festival, anatuita pale Sunset, anatuambia dogo zangu msichoke. Sawa, lakini ukiangalia huyo ndio mtu alikuwa alitaka kukamishwa, kukatazwa Na wazazi wake asitimize ndoto zake, lakini wazazi wamempa nafasi, akatoa sanaa yake, akatoa kazi yake moyoni, ameimba, leo amepokelewa kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi napenda wazazi niwaambie, wawape fursa watoto zao. Sanaa sio uhuni. Huyo huyo mzazi anayemkataza mtoto asifanye sanaa, mtoto anaweza akafanya sanaa na huyo huyo mzazi akabadilika maisha yake moja kwa moja. Leo mamake na Nandy sidhani kama anaweza akalia kitunguu, ila kwa sababu anajivunia kuwa na Nandy. Lakini kama angeendelea kumpiga pini, basi huenda hata hicho kitunguu angekitafuta kwa jasho. Kwa mimi ningependa wazazi waachie watoto zao wafanye sanaa, waje tujifunze pamoja. Kwa mimi sina mengi sana ya kusema. Yonde TV, Mungu awabariki sana.
Okay. Asante sana bro kwa time yako. Wakati mwingine tutakuwa pamoja sana bro.
Shukrani sana.
Yes, asante sana.